SALEHE Jembe ameweza kugusia suala zima la Yanga katika michuano ya klabu bingwa baada ya draw kupangwa. Sasa tutakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale ndipo like na kusubscribe, pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Kupitia ukurasa wa mchambuzi wa masuala ya kimichezo na mwanafamilia wa michezo SALEHE Jembe ameweza kuandika caption moja kubwa sana ambayo kwa namna moja nyingine imekuwa ikiwagusa wananchi kutokana na kufuzu au kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa kwa kipindi cha zamani, lakini kwa hivi sasa. Lakini nitakusomea caption hiyo kama ifuatavyo. Kunaweza kusiwe na hofu tena kwa Yanga hatua ya makundi CAF Champions League, kwa kuwa wapinzani wawili TP Mazembe na MC Alger alikutana na wapinzani wao kwenye CAF Confederation Cup na kila mmoja alimfunga. Hawaoni tofauti kubwa na mpinzani wa sasa. Mpinzani mwingine Al Hilal ni saizi ya Yanga, mmoja wa vigogo wa Afrika Mashariki. Yes, hii ni CAF Champions League na huu ni msimu mwingine na Yanga ni nyingine. Lakini kwa Yanga kutokuwa na hofu au kupata wapinzani tishio ni nafasi nzuri kwao kujipanga. Muhimu sana kupitia historia na rekodi, lakini vizuri sana kuamini yaliyopita si ya leo, na ni bora sana kucheza kila mechi kama fainali. Sasa ukiangalia caption hii kwa namna nyingine, SALEHE Jembe ameweza kukumbusha au kuwaambia wananchi klabu ya Yanga Sport Club kwamba msimu uliopita ambao waliweza kufanya vizuri mpaka kufikia hatua ya robo finali, na msimu huu ni misimu miwili tofauti. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kujihadhari kutokana na maisha yanabadilika na mpira unabadilika. Kwa hiyo wasiende na matokeo ya zamani ambayo waliweza kuyapata msimu uliopita. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kugusia sana sana kuhusiana kwamba wananchi waweze kucheza kila mechi ambayo watakuwa wanakutana nao kwenye group number A, michezo yao mitatu ikiwa Al Hilal, TP Mazembe pamoja na MC Alger, kwamba wawe wanacheza mechi kama finali, kwa maana kwamba msimu huu matokeo ndo kila kitu kwao na matokeo ndo ushindi kwa Yanga Sport Club ili kuweza kuivusha kwenye hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo finali. Lakini ukiachana hivyo, moja kati ya kitu ambacho ameweza kusema kwamba Yanga kwa namna moja nyingine hawana hofu kutokana na ubora wa kikosi chao, lakini kwa uzoefu ambao wameweza kupata na matokeo ambayo waliweza kuyapata msimu uliopita wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa kuwa mara ya kwanza kuingia na kufikia hatua ya robo finali na kuonyesha upinzani mkubwa sana. Sasa utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale endapo uta like na kusubscribe, pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.